Ama tukiendelea katika namba 7. Namba 7 anasema ndoa. Hapa panaelezea ndoa au mahusiano ya kimapenzi. Sio tu iwe ndoa, hata yale mahusiano ambayo mtu yuko nayo. Kwa maana hiyo, ukipiga takhti ya mtu kuanzia mlango wa kwanza mpaka mlango wake wa 7, ndio utakuwa unaelezea mahusiano yake au ndoa yake. Kwa hiyo shikli ambayo inawakilisha ni hii hapa ambayo inaitwa inkisi. Hii ndio inawakilisha ndoa au mahusiano. Hii ndio shikli ambayo inawakilisha. Kwa hiyo tena hivyo hivyo utaangalia imekaa wapi hii. Ikianza mwanzo, ikianza mbili, ikianza, utajua kwamba hapa nafsi, kwa nini nafsi imekaliwa na hii shikili ambayo kwake 7, panaelezea ndoa au panaelezea mahusiano, utapata jibu. Hiyo ndio maana yake. Haya, tuendelee. Kuna mengi ya kuzungumza, lakini tuendelee. Tuje namba 8. Namba 8 hii inaitwa ni mlango wa kifo au hofu. Shikili yake ni hii hapa ambayo inawakilisha, ambayo hii inaitwa humra. Ni shikili ya nariyu hiyo, ni shikili ya ambayo inaelezea, inaitwa humra hiyo, shikili ambayo inaitwa humra. Humra hii imekaa kwenye ngapi? Hapa ni 8, inawakilisha 8. Kifo, hofu. Kwa maana hiyo hiyo ukiona katika baitu nafsi imekuja hii saa ile, mbona kuna kifo au kuna hofu fulani. Ikija katika baitu thani, nyumba ya mali, mali zake huyo mtu, halahala mali zake zinaelekea pabaya. Ikija katika baitu thalithi, nyumba ya tatu, ndugu ikhwa, basi kuna hofu katika ndugu au katika marafiki. Ikija baitu rabi, nyumba ya nne, wazazi, nyumbani, basi hapo nyumbani au kwa wazazi kadhalika kuna hofu, na hivyo hivyo na kuendelea. Kwa maana hiyo tulielezea kwamba nyumba ya tano ni nyumba ya watoto ambayo ni yukwe. Sasa labda hapa kwenye 5 ndio imekaa shikili hii, ambayo shikili ambayo kwake ni hofu. Tutasema kwamba kuna hofu kwa watoto, tutasema hivyo. Kwa hiyo ndio iko hivyo. Hii namba 8, namba 8. Tukija namba 9, safari. Ni panaelezea safari au ndoto, kujua uzuri wa ndoto za mtu, safari zake zinaelezewa katika nyumba ya 9. Huyu mtu anasafiri, safari yake itakuwa ni nzuri, au anakwama wapi, au anatarajia safari, atatoka au atoki, kheri au shari. Baitu atasia hapa kwenye 9 hapa ndio panaelezea habari hizo za safari. 10 tunaangalia cheo, wenyewe wanaita kile cheo cha mtu na heshima ya mtu, anaheshimika, anadharaulika. Kwa hiyo saadi au nahsi itakayokaa hapa ndiyo ambayo itakayo tuelezea kuhusu cheo cha mtu huyo ambaye ameulizia takhti yake hiyo.